Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji, dakika moja imesalia itimu saa 7 saa za Afrika ya Mashariki. Hujambo na karibu kwa taarifa za awamu ya saa 7 hii leo ikiwa ni Jumatano tarehe 10 mwezi Septemba mwaka 2023, na kukaribisha kwenye taarifa hizi ukiwa nami Chichi Josephine Kariuki. Karibu sana. Kwenye taarifa ya kwanza ni kwamba mwenyekiti wa tume ya maadili na kukabili ufisadi EACC Daktari David Oginde amekabiliwa na maswali magumu kutoka kwa wanakamati ya uhasibu katika bunge la Seneti kuhusu kusitishwa kwa kesi mbalimbali licha ya kuwa na uchunguzi umefanyika na kuashiria yapo makosa kwa wahusika. Akifika mbele ya kamati ya bunge la Seneti kuhusu uhasibu wa fedha za kaunti, Oginde na afisa mkuu mtendaji wa EACC wamejitetea kwa kusema kuwa katiba ama katika baadhi ya kesi hawahusishwi wakati ambapo zinasitishwa na EACC, akisema ipo haja ya kuipa mamlaka tume ya EACC ili kukabili ufisadi vilivyo.
Now the commission being the supervisory level, for the commission to agree that there is evidence to charge. It's only after the commission, who composed of the commission, the chair and four other commissioners, sit through and listen to the presentation, is when that file is forwarded to the Director of Public Prosecution. So we also have lawyers who sit through in court when the matter progresses. So it is a very thorough process, a very thorough process that investigations goes through. Thank you.
Chair, Just to follow up from where CEO has left.
Yes, Senator Dullo.
He says there's always thorough investigation carried out on these files. But what is appearing in the report they have just presented, if you look at the EACC action, all the cases are withdrawn without consultation. And if we translate that into the monetary term, that the government is losing money, what do we say? Because I still go back to the statement by Cherargei that we rubbished him at the beginning, where we said that there is no bad blood between EACC and DPP. Because if there is proper consultation, even if he has powers, honestly, and this is your case, he doesn't know how much money you have put into investigation. And he just sits there, withdraws the case without consulting you. Does that worry you? Because I'm looking at 17 cases.
Na kwingineko.